Rafiki yangu, karibu tena, ikiwa leo ni siku nyingine tena nzuri ambapo tunaendelea na mfululizo wetu wa vipindi vinavyotuelimisha na vinavyotupa mafunzo muhimu kuhusiana na elimu na elimu ya kuanzisha biashara, kukuza na kuendeleza biashara zetu nje hata ya sasa hivi tulivyo. Na siku ya leo, kati ya yale mambo ya msingi sana tunayozungumzia wakati unaanzisha, baada ya kuanzisha biashara na ili kukuza biashara yako, moja ya jambo muhimu sana ni jina la biashara. Jina la biashara ni moja kitu muhimu sana. Mtoto anapozaliwa anapewa jina. Hata ng'ombe, hata mbwa wanapozaliwa wanapewa jina. Kwa hiyo biashara yako haipaswi kuwa nyuma pia. Inapaswa kuwa na jina. Jina ni utambulisho unaoitambulisha biashara yako na unaoitofautisha biashara na wewe hapo. Kwa sababu watu wengi sana, mara nyingi sana wanapokuwa katika biashara wanajikuta kwamba wao ndo biashara na biashara ndo wao. Kwa hiyo unakuta hata mtu anamwambia nenda pale dukani kwangu, nenda pale kwenye mgahawa wangu, nenda pale kwenye ofisi yangu, lakini ofisi haina jina. No name office, no name bar, no name what. Kwa hiyo ofisi haina jina. Sasa moja kitu cha msingi sana unachotakiwa kufanya unapokuwa unaanzisha biashara ni kuhakikisha kwamba biashara yako umeipa jina. Jina la biashara yako ni lipi? Hiki kitu ni cha msingi sana kwa sababu unapokuwa umeweza kuipa biashara yako jina, maana yake nini? Maana yake ni kwamba unakuwa umeiwezesha biashara yako iweze kuwa na utambulisho ambao haufanani au sio wa kwako, hata kama biashara yako ina jina lako. Labda John Consultation Services, labda John Shop, John Store, vyovyote vile, lakini tayari biashara yako unakuwa umeipa jina. Na hata unapoongea na watu, wewe mwenyewe unavyoongea na watu, unaongea nao katika mfumo wa kuonyesha kwamba kuna kitu, kwa sababu biashara ni kitaratibu, kisheria, inatambulika kwa utambulisho wake mwenyewe. Inaweza ikasimama yenyewe kama yenyewe, inaweza kukopa kama ambavyo mimi au wewe unaweza kaenda benki ukakopa. Biashara pia inaweza kaenda benki ikakopa, ikapewa mkopo. Lakini biashara inaweza pia kudaiwa, inaweza kudaiwa kama ni benki au kama ni wapi. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu mno kuhakikisha kwamba unaipa jina biashara yako ili kujitofautisha wewe na biashara yako. Na hata pale utakapokuwa unaongea na watu, waambie kwamba nilikuwa pale mgahawani John Restaurant, nilikuwa kwenye John Store, nilikuwa kwenye ofisi za John Consultation Services na kitu kama hicho hapo. Hata kama ni ofisi yako, hata kama bado uko peke yako kwenye ofisi, anza kukiona hicho kama kitu cha tofauti, kitu ambacho kina utambulisho wake na kitu ambacho kinasimama chenyewe kama chenyewe, hata kama wewe haupo. Leo tunazungumzia kuhusiana na jina la biashara yako, na kiukweli kuna mengi sana ambayo nimeandaa kwa ajili yako, hivyo endelea kuambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia nikukumbushe kitu kimoja kwamba kama bado hujaweza kujipatia nakala ya kitabu chenye mambo 55 ya kuzingatia kabla ya kuanzisha biashara, basi muda wa kufanya hivyo ni sasa hivi. Hakikisha unajipatia nakala yako. Ni rahisi sana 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 kupata nakala yako. Wasiliana na namba ya simu 0684 408 755 ili uendelee kujifunza mambo mengi zaidi hasa kuhusiana na swala zima la biashara na namna ambavyo unaweza kukuza biashara yako zaidi ya ilivyo sasa hivi. Tunapokuwa tukizungumzia kuhusiana na jina, moja ya kitu cha msingi sana hasa kwenye jina ni jina lenyewe, kwamba biashara yako unaipa jina gani. Ni muhimu sana kwako kuhakikisha kwamba unachagua jina ambalo litakuwa ni zuri, jina ambalo watu wataweza kulitumia kwa urahisi na jina ambalo halitaleta mkanganyiko wowote wa kilugha miongoni mwa watu, mkanganyiko wowote wa mazungumzo miongoni mwa watu au kuleta ukakasi. Kwa mfano jina lako linaweza likawa ni la Kiswahili labda peke yake. Mfano unaweza ukalipa labda jina la Kiswahili labda Songambele, au ukaipa, kuna majina mengi sana ya Kiswahili ambayo unaweza ukatoa kwa biashara yako, unaweza ukatoa kwa biashara yako. Lakini bado unaweza ukatumia jina la Kiswahili likiwa limechanganywa labda na la Kiingereza. Mfano maji, labda Maji Pure Drink, Asili Beauty Products. Hayo ni majina fulani ya Kiswahili lakini yamechanganywa na ya Kiingereza. Lakini pia unaweza ukatumia jina lako mwenyewe, James Barber Shop, John Hotel na vitu kama hivyo hapo. Lakini jina pia linaweza likawa, jina lako la biashara linaweza likawa ni jina la sehemu ulipo, Dar City Bus Services, Mbozi Bus Services, kulingana na eneo ulipo. Hii haimaanishi kwamba unakuwa haufikirii kiukubwa, haufikirii mbali. Badala yake inakuwa ni sehemu ya kukutaka wewe uendelee kufikiria mbali zaidi, kwa sababu mwisho wa siku hiki kitu kitatoka hapo. Na ndio maana hata hasa katika kuchagua majina ya maeneo unapaswa kuwa makini sana, kwa sababu jina hilo, biashara hiyo, mwisho wa siku tu haishii hapo ulipo, haishii kijijini kwako, haishii mtaani kwako, inakwenda duniani kote. Kumbe unachohitaji wewe katika kuweka jina, kuhakikisha kwamba unaweka jina ambalo hata baadaye likiwa jina maarufu litakuwa ni rahisi kwa watu wengine kulitumia na halitaleta ukakasi wowote. Nakumbuka siku moja wakati napitia kitabu cha Jack Ma, akawa anazungumzia alivyopata jina Alibaba. Akawa anazunguka miongoni mwa watu kutaka kujua wanalichukuliaje jina la Alibaba. Alafu kutokea pale ndipo akaweza kuanzisha biashara yake moja kwa moja. Jambo jingine muhimu sana kwenye kuandaa jina la biashara ni kuhakikisha kwamba unakuwa na vigezo ambavyo vitakusaidia kuchagua jina bora. Ambapo vigezo hivi vinaweza kuwa kwa mfano uhusiano kati ya kitu unachokifanya na biashara yako. Ndio maana kwa mfano hapo tumesema maji bora, kwamba labda James maji bora, maji safi, pure water. Vyote hivyo ni sehemu ya kuhakikisha kwamba unakuwa na jina ambalo lina uhusiano na kile kitu unachokifanya. Lakini jina lingine linaweza kuwa ni kwa ajili ya urahisi tu wa kukumbukwa, linaweza kaangukia hapo tu. Jina jingine linaweza kuwa ni kwamba lina ubunifu ndani yake na upekee. Ubunifu na upekee, kitu ambacho ni muhimu sana hasa tunapokuwa tunazungumzia biashara. Ubunifu na upekee. Sasa unakuwaje na jina lenye ubunifu na upekee? Of course ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wewe mwenyewe unakuwa mbunifu, unafikiria na nini, unafikiria majina mbalimbali kabla ya kuja kufikia hilo jina la mwisho. Jina lako pia lihakikisha kwamba linakuwa na uwezo wa kukua, kwa sababu mwisho wa siku biashara yako, jina lako, kampuni yako Haishii tu kwako peke yako, ni kitu kitaenda kuendelea kwa siku nyingi zijazo, na kama utaweza kukitumia vizuri basi kitakunyanyua zaidi. Kwa hiyo hakikisha kwamba jina lako linakuwa linaweza kukua, na epuka majina yasiyofaa, majina kama KISIWA CHA BANGI TANZANIA, POMBE NA MIHADARATI TU. Okay, sawa. Na kitu kingine kwenye hilo ni kwamba mifano ya majina sasa ya biashara, kwa mfano bidhaa za chakula na vinywaji, Afro Trust Theaters, hizo hapo, ambapo ni maeneo ya biashara ambayo unaweza kupata majina yako. Of course imetaja kila nani, huduma za urembo, huduma za usafiri, baa za chakula, hivyo hapo, vyote viko hapo. Sasa baada ya kuwa umepata somo la leo, ni imani yangu kwamba sasa somo hili la kuweka malengo sasa hivi limekukaa, na kuwa na jina la biashara limekukaa. Sasa ni wakati wako kulifanyia kazi ili uweze kupata matokeo unayoyataka. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana kwa muda wako na nikutakie wakati mwema.